Mimoyo.
Ehe, hapo hapo kwanza. Wewe mimi silikwambia ndani usikanyage. Au sikwambia ukifika uishia nje nipigie simu.
Oya, nisikilize ndugu yangu.
Au tunaongea vipi?
Hilo swala kuniambia hapa ndani nisikanyage wakati mimi na wewe tulishakubaliana, sitaki kulisikia. Mimi na wewe tuliongea nini? Mimi na wewe tuliongea nini?
Mimi tuliongea unipigie simu uishie nje.
Sasa nakupigia simu, simu zangu upokee, mimi nifanye nini?
Sasa mbona unaingia ndani? Asema unaingia ndani.
Wewe tulikubaliana nini? Ah, wewe unadharau wewe. Wewe unadharau wewe. Sasa ngoja leo nikuonyeshe.
Zao gani?
Sababu nilikwahidi nitakupiga na leo nakupiga kweli. Unataka mambo ah, nije.
Njoo. Njoo.
Nije.
Njoo.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anachokipanga hamna mtu yote mwenye kuweza kupangua. Kwa hiyo naamini kabisa nitamuona na ndoa yangu itarudi kama zamani.
Ah, kweli shemu, unajua siku zote wanasema mvumilivu hula mbivu.
Ah, sasa shemeji, samahani, nataka tuzungumze walau dakika moja mawili matatu, ila samahani kama nitakuwa nakukera au kukuudhi.
Haina shida.
Sawa, kuwa huru, hapa tupo wawili. Kiukweli shemeji, umependeza. Sawa, lakini kupendeza kwako kuna vitu viwili nataka nikwambie. Umeona hapo jinsi ulivyopendeza? Ni kweli umependeza. Ila furaha ya moyo wangu mimi kukuona umevaa hivyo sijaridhika. Ila mwanaume yoyote yule atakayekutana nawe njiani lazima atasema umependeza hata kama hujapendeza. Na atatamani kwa jinsi ulivyovaa, atatamani kwa sababu maumbile yako atakuwa anayaona. Labda nikuombe kitu kimoja. Hebu ungekuwa unajaribu, unapendeza kweli, lakini jaribu kidogo kujistiri, kuvaa mavazi ambayo hayataonesha mwili wako. Itakuwa ni bora zaidi. Samahani lakini kama nitakuwa nimekuudhi.
Haina shida.
Haya basi, baadaye.
Aya, poa. Lioni kwanza, yaani ilishanitoa kwenye mudi. Jitu lingine bwana, yaani jitu napenda kujifanya liko nyuma nyuma hivi, yule ndo akaenda Samira. Yaani alivyovaa kama vile jitu la zamani. Ka.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shehe wangu, vipi hali?
Huko ndugu yangu salama tu, nimekutana na shemeji hapo. Kaniambia upo hapa, nikasema ngoja nije kuzugazuga mpaka muda masjidi nitaelekea msikiti.
Toka asubuhi mimi sijatoka kabisa, yani yuko hapa hapa yeye mwenyewe, si unajua tena mambo ya wanawake. Katoka toka hapa, sio hata alikoelekea wapi. Basi ndo hivyo bwana. Ndugu yangu, kila kukicha kuna mambo mapya yanatokea ambayo ni ya kila siku, lakini kila siku kwa wengine, lakini kwangu mimi unakuta, unajua kila kinachokutokea jipya kwako, kwa mwenzako linakuwa la zamani, na ndio maana kuna washauri. Umeona? Mimi ndugu yangu nikwambie tu kweli, shehe wangu, hii ndoa inataka kunishinda. Hii ndoa inataka kunishinda kwa maana kwamba huyu shemeji yako huyu unamjua amekuwa sio shemeji yako yule unayemjua wa siku zote. Unanijua mimi nimelelewa kwenye maadili gani, lakini sasa hivi hata nguo za stara zote kaziacha pale.
Unajua ndugu yangu, sasa hivi mambo yameshabadilika. Mimi mwenyewe nimekutana na shemeji hapo, nimeshangaa kwa sababu shemeji huyu niliyomwona hapa sio nilikuwa nikimwonaga kipindi cha nyuma. Yaani shemeji amevaa nguo ambayo maumbile yote yanaonekana. Kila pande ambayo ameumbwa na Mwenyezi Mungu inaonekana. Nikaona shekhe huu mtihani. Na hata kilichonileta huku baada ya kumuona zile nguo alizovaa. Unajua hata mke wangu mimi alikuwa hivyo hivyo. Majuba, si unamuona alikuwa anapita majuba, lakini sasa hivi umemwona. Yaani upepo sijui umepotelea.
Wanakutwa na nini au walikuwa wanatamani kuolewa alafu baada ya hapo ndio inatokea haya mambo. Mbona mimi sielewi?
Nataka nikuulize jambo moja. Duniani waliumbwa Hawa. Ehe, alafu Hawa akamfanyaje Adamu?
Tukirudi huko ndo haya.
Akamsaliti. Aliyakuwa walikuwa ngapi?
Walikuwa wawili tu.
Sasa hivi kuna wanaume kibao. Lakini inna Allaha masabirina, hakika mwenye kusubiri yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Cha kukifanya ndugu yangu, wewe fanya subira. Afadhali ya kwako wewe, mke wako upo naye. Mimi wa kwangu hayupo kabisa na sijui hata alipo.
Ndugu yangu, nakwambia hapo ukiingia kwenye kabati unakuta yote tena yana sijui miezi sijui nini hayavaliwi sasa hivi ndugu yangu. Na yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza yani yeye kunishawishi tuoane, na nilisema haya mambo kwamba jamani haya mambo wanabadilikaga, ila sasa sijui hata kitu gani kimemkuta ndugu yangu, mimi sielewi, sijui ni mwache, sijui hata mimi cha kufanya sina.
Shekhe, Mtume Muhammad anasema ataani upole min Allah unatokana na Mwenyezi Mungu, wala adiati na haraka haraka mina shetani unatokana na shetani. Kwa hiyo jambo lolote unaliona linatokana na shetani la haraka haraka, lakini jambo linalotokana na Mwenyezi Mungu ehe.
Ya pole pole taratibu. Sasa ndugu yangu nikwambie, hapa kwangu mimi yote yapo, ya haraka haraka hayo ya shetani na ya polepole ya Mungu. Yaani kiujumla kwamba Mungu yupo na shetani yuko humu humu, na ndio kitu ambacho hakiwezekani. Si umeelewa? Hakiwezekani shetani akae na Mungu peke sehemu moja, chumba kimoja.
Sasa
Yaani huyu mwanamke anajaribu kumbadilisha kila aina, napiga madua, Mungu wangu, basi ni kama ilikuwa ndo bahati mbaya huyu kapitiwa na kashetani arudi kwenye mfumo, lakini dua nikipiga basi sasa hivi ananifokea kama mimi sijui ndo ndugu yake, sijui ndo mdogo wake, mimi sielewi.
labda cha mwisho ni kuachie jambo moja. Mwanamke huwa abadiriki au binadamu huwa abadiriki, bali binadamu hubadilishwa na binadamu wenzao. Ndio maana binadamu mbaya anafanya kuonekana mwenzake mbaya, kumbe mbaya ni yeye mwenyewe. Sasa ndugu yangu, mimi nisikae sana, umenielewa? Sasa hivi saa 6 hiyo nataka nipitie hapo mpaka nikifika masjidi saa 7 nifanye ibada, mambo mengine yaendelee. Yeah.
Mimi hapa ndugu yangu kwenyewe nataka nijiandae, tutaungana huko sasa hivi shehe wangu.
Sawa.
Nafikiri yani unapopika tu na mimi yani kwenye swala tutakuwa wote.
Basi sawa, mimi jioni kama tujaonana nitakuwa kwenye kahawa kule.
Ah, basi sawa, na mimi huko siwezi kukosa kule. Ndio sehemu yetu ya kujiliwaza tena, tafanyaje?
Haya poa. Haya poa, haina shida, baadaye.
Haya bwana shehe wangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Nakuona uko tofauti na wanawake wengine.
Tofauti gani?
Uko vizuri sana. Kwanza kuanzia uzuri wa ndani mpaka wa nje.
Lakini hata shogangu pia mimi amebarikiwa.
Mambo kuzidiana bana. Japo yeye ni mzuri lakini kuna vitu umemzidi mwenzio.
Lakini hata bibi wangu uko vizuri. Kweli tofauti. Yaani nilikuwa najiuliza kule nilikuwa napoteza nini muda wote. Kwa nini sikukujua mapema? Yaani unajua kunifurahisha vibaya mno. Nakupenda.
Sasa nabidi nikuoe mke wa pili.
Nakubali kweli? Shoga yangu.
Anakubali yote. Nasikia. Ndio nataka shughuli yako. Au mke wangu wa pili. Mambo ya burudani mbona sawa.
Mbona nakupenda shemeji yangu.
Odi. Mbona mmefunga mlango? Mbona mmefunga sasa hivi?
Karibu shoga yangu.
Kulikoni?
Nilikuwa nimejilaza.
Joto lote hili sasa hivi mkafunge mageti kweli jamani?
Naogopa wezi sija kaingia ndani wakaiba.
Ndio unamsikiliza shemeji yako. No?
Umenichukia zangu. Kulikuwa na tafarani hapo. Si huyo ex wangu mimi amekuja hapo nje.
Usiniambie mume ukamwona.
Shoga yangu kaja hapo amewaka kama vile kitu gani, tena sema nataka mke wake. Nikamuuliza kwa mke gani mimi mkea wewe? Sasa jiulize hata nikarudi huko kwake ana kitu gani cha kunipa mimi?
Naona angenikuta ningemjazia ningesema kumbe dada hana akili.
Kitu chenyewe hana. Sijui hata anaenda kunipa kitu gani huko kwake.
Hana haya.
Shemeji yangu bahati nzuri alikuwepo. Alimchamba, alimtemishia hapo nje.
We. We.
Alipoe mwanamume kama sio yeye.
Kwa hiyo ndugu wangu mkashirikiana
Shoga yangu kabaraka hapo na shemeji yangu.
We.
Fanya kama unaona yani.
Kama anavyomjua nawe. Dada ni utumbo huu usiniharibia. Sasa nikaenda kuweka jikoni. Utengeneze hiki jikoni na hiki ndio mboga jioni. Hebu subiri niangalie. Unaweza ukasikia mikofi.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa.
Karibu sana, jisikie huru kuanzia leo. Hapa unapopaona wewe ndo mama wa hii nyumba. Chochote kilichokuwepo kwenye nyumba hii, basi wewe ndo utakuwa mmiliki.
Brian, msubiri kwanza, kwamba mimi ndo nakuwa mama mwenye hii nyumba yote.
Of course. Na pia kuwa huru kwa lolote lile, yaani wewe ndo kila kitu. Huku nyuma kuna mabanda, kuna wapangaji, na ndo maana unaona wanaanika anika nguo zao hapa. Ila sasa wakati huu kwa vile wewe umefika, wewe ndo utakuwa unapanga kila kitu. Sijui umenielewa mama?
Brian, nimefurahi. Thank you kwa kunikubali tena kwa mara ya pili. Nashukuru kwa kuniona mimi wa thamani, yaani mpaka unaamua kunikaribisha nyumbani kwako. Brian, nimefurahi mno, nimefurahi.
Oh, mala dondondoka nyokote, mala kukukosa sitoke, dhufu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah.
Ehe, hapo hapo kwanza. Wewe mimi silikwambia ndani usikanyage. Au sikwambia ukifika uishia nje nipigie simu.
Oya, nisikilize ndugu yangu.
Au tunaongea vipi?
Hilo swala kuniambia hapa ndani nisikanyage wakati mimi na wewe tulishakubaliana, sitaki kulisikia. Mimi na wewe tuliongea nini? Mimi na wewe tuliongea nini?
Mimi tunaongea unipigie simu uishie nje.
Sasa nakupigia simu, simu zangu upokee, mimi nifanye nini?
Sasa mbona unaingia ndani? Asema unaingia ndani.
Wewe tulikubaliana nini? Ah, wewe unadharau wewe. Wewe unadharau wewe. Sasa ngoja leo nikuonyeshe.
Zao gani?
Sababu nilikuahidi nitakupiga na leo nakupiga kweli. Unataka mambo ya kijinga. Ah, nije.
Njoo. Njoo.
Nije.
Njoo.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea mihaya.
Jomba, mimi nimekuja. Kama unavyojua uliniita kama mjomba wako na ukanipa maagizo juu ya yule mwanamke.
Ila kiukweli mjomba, mwanamke nimejaribu kuzungumza naye sana. Hakuna neno nisilolitumia kwa yule mwanamke. Hakuna hadithi nisiyotumia mjomba. Hakuna mifano nisiyoitumia. Hakuna maneno nisiyoyazungumza kwa yule mwanamke. Lakini hatima ya yote, juhudi zangu zimegonga mwamba. Yule mwanamke amekataa kabisa kurudi nyumbani.
Sawa. Yeye amesemaje?
Sababu kubwa ya msingi aliyozungumza, anadai kwamba amechoshwa na mfumo wa maisha mnaoishi nao hapa.
Mjomba, hujui jinsi gani ninavyoumia ndani ya moyo wangu. Moyo wangu ase una vidonda kila mahala. Ninaweza nikakuangalia ndani ya dakika 15 na nisikuone ukahisi mjomba wako ninadharau kwa mawazo niliyokuwa nayo kichwani.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.